Shida ambayo inatukumba. Tumekuwa hapo ndani na tukaona kuna vitambulisho zaidi ya 2,000 ambavyo watu hawajakuja kuchukua. Tunasema tunataka hii nchi ibadilike. Tunasema tunataka uongozi mwema. Tunasema hii serikali inatufanya mambo ambayo sio mema. Iwapo tunataka kurekebisha hii nchi yetu, lazima tubadilishe viongozi. Lazima tuchague viongozi ambao wana nia ya kuongoza hii nchi yetu kwa njia ambayo inatakikana. Ni jambo ambalo linatufanya sisi tusikie mambo hayaendi vizuri, ambapo tunaangalia na tukaona hii pande ya mlima, sana sana Central na mahali ambapo kuna towns ambazo ni kubwa kubwa, mahali ambapo kuna vijana wengi, tunaona ya kwamba vitambulisho mwanzo havitoki kwa wakati mwafaka, vinachukua muda mkubwa sana kutolewa. Wa pili, tunaona ya kwamba watu hawaji kuvichukua. Tunauliza serikali, huu wakati ambao umetupatia wa kuchukua hii kura hautoshi. Tunaomba serikali uongeze muda ndiposa watu waweze kuja kuchukua kura.
We are asking the government to allow or extend this particular exercise for another 1 week, maybe even 1 month. After all, we are the same people. Even if these elections are still very far away, they are 2027, irrespective of the IEBC timelines, I think we can afford to extend this voter registration by another 1 month. Second, I want to appeal to our people. In here lies more than 2,000 uncollected ID cards. If you are one of them, if you've applied for an ID, please come over and collect your ID here, so that you also have an opportunity to register as a voter and be able to exercise your right come 2027.